Taarifa nyingine kutoka kaunti ya Busia ambapo idara ya upelelezi kaunti hiyo inawazuilia wanaume wanne wa wizi wa kimabavu ambao walitoroka baada ya kumwibia mkazi mmoja wa Busia shilingi 242,000 katika kijiji cha Walati, eneo bunge la Nambale. Wahalifu wanaaminika kujifanya maafisa wa polisi na kumkamata jamaa waliyemwibia ambaye amekuwa ama alikuwa ametoka katika benki kwenda kununua shamba eneo la Thamiti. Kutoka Busia nampisha mwanahabari wetu Robert Malala kwa kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Busia Bernard Wamalwa, washukiwa hao walitekeleza wizi huo mnamo tarehe 12 mwezi huu baada ya kumwandama mlalamishi kutoka benki moja mjini Kakamega hadi eneo la Walati akiwa na nia ya kununua shamba na kumteka nyara pamoja na mhudumu wa bodaboda kisha kumnyang'anya pesa hizo.
Mwanaume mmoja ambaye alikuwa amechukua pesa kutoka kwa benki ya KCB Kakamega, pesa 242,000 kwenda katika eneo ya Kotur kwenda kununua kipande cha ardhi. Alikuwa anatumia usafiri wa pikipiki. Waliweza kuzuiwa na gari KCD 989B aina ya Toyota Fielder. Waliweza kusukumwa katika hilo gari na wakafungwa kwa pingu. Hao wakijidai ni maafisa wa polisi, hatimaye wakaweza kuwanyang'anya hizo pesa ambazo walikuwa nazo. Walizunguka na wao na kuenda kuwatupa katika njia mahali hakuna watu.
Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia, Wamalwa amesema kuwa walifanikiwa kuwanasa washukiwa hao kwa ushirikiano na wenzao wa upelelezi mjini Nakuru kisha kuwapata na vifaa kadhaa vya wizi vikiwemo simu za rununu, bunduki bandia, pingu miongoni mwa zingine.
Ndiposa tukapata kwamba mwenye gari anatumia hiyo gari kwa biashara ya kukotesha. Tuliweza kupata nani ambao walikuwa wamekotesha hilo gari na tukaanza kufuatana na wao. Kushirikiana na wenzetu katika kitengo cha ujasusi eneo la Nakuru, tuliweza kunasa hiyo wanaume wanne, na ndani ya gari vile tulifanya upekuzi, tulipata simu kadhaa vile mnavyoona, pamoja na pingu, iko bunduki ya bandia pale na pocket phone. Hii pocket phone ni ya mawasiliano na iko inaweza tumika.
Washukiwa hao ambao ni Charles Alupe miaka 42, mzaliwa wa kaunti ya Vihiga, Patrick Alupe Nyapera miaka 88 kutoka kaunti ya Vihiga, James Kiarie Waweru miaka 51 kutoka kaunti ya Kiambu na James Njuguna Karovia miaka 37 kutoka kaunti ya Kiambu. Wote wanakabiliwa na mashtaka kadhaa japo wako nje kwa bondi.
Walikuwa wanaume wamejifunika nyuso zao na kofia. Hizo kofia ndio hizi zimeweza kutambuliwa vyema na walalamishi. Hata simu ya mlalamishi ndio hii ambayo pia walipatikana wakiwa nayo. Vile vile kuna cheti cha polisi ambayo ni cha bandia. Kwa raia kamili hawezi weza kutambua, maana inakaa sana sana hasa kama ile ya polisi. Amejipea cheo ya askari wa kawaida.
Wanne hao watashtakiwa na makosa ya wizi wa kimabavu, kupatikana na vifaa vya polisi kinyume cha sheria, pamoja na kupatikana na bidhaa zinazoaminika kuwa za wizi. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji.